Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Kivumbi 2017 tukikuletea kutoka hapa jijini Nairobi. Kabla ya kuelekea Machakos, naarifiwa kuna mkutano wa wanahabari kati ya viongozi wakuu katika makao makuu ya KDF ambako ni hapa jijini Nairobi katika sehemu ya DOD. Moja kwa moja na kupeleka huko ili tuweze kusikia mkutano huo ambao umeanza tayari.
We wish to inform the public and members of the Kenya Defence Forces in particular that Colonel J.M. Owuoth is not missing and is present here with us, alive and well. This is Colonel Owuoth. These alarmist statements not only threaten the security of the state, but cause great anxiety to the officers concerned and their families and expose them to danger. Further, statements of this kind are aimed at destabilizing, fracturing, and causing division and disaffection within the ranks of the Kenya Defence Forces. In addition, they precipitate fear and apprehension across the country. We would urge politicians to leave the military out of their political discourse. Secondly, we also wish to aver that the ministry has carried out investigations to establish the veracity, authenticity, and source of the documents recently submitted by NASA to the press. We can state categorically that these documents are fake in all aspects. Finally, we continue to urge Kenyans to remain peaceful as we approach the general elections, and we want to assure you that the Kenya Defence Forces will remain apolitical and professional and will carry out their duties as required by the Constitution. That ends my statement.
Thank you, Madam CS. We give you 5 minutes also so that you can field your questions, or if there is anybody who wants any clarity, we are here. The CS is here to assist you.
I don't know if, sorry, my name is Kenna from People Newspaper. I don't know if the Colonel will be able to respond directly to our questions. First, I would want to know if he agrees with you that the documents submitted with NASA are fake. And then secondly, is it true that the sisters, the relatives, had desperately, desperately attempted to get in contact with him and there was no response?
Colonel, you may respond.
Oh, thank you very much.
With the mic, kindly.
Oh, sorry.
Do you want to sit here, Colonel?
Oh, thank you very much, ma'am. I'm Colonel J.M. Owuoth, the KDF spokesperson, and I want to refute the stories appearing in the press that I disappeared. I want to assure everybody that I'm alive and well and continuing with my normal routine duties.
On the issue of the documents, are they authentic or fake?
The issue of the documents, the hearing is set for third, and it will not be correct for me to make a comment on issues which are already in court.
Thank you. Yes, you tell us also where you are medical represent.
Well, my name is Agira, representing KTN. My question to the CS, is the ministry sort of Distancing itself from the leaked documents by the fact that you're saying they were fake?
Please proceed.
I want to repeat here that we have had these documents examined and they're fake, completely fake. And that is a position we are prepared to articulate without fear of contradiction.
Is there another thing?
Yes. He had not answered my question, the other one, if there's no any other question, whether the family had tried to get in contact with him and all that, the way the sister is claiming.
No, I think no. What?
Do you, Colonel, do you want?
Na mtazamaji, ni mkutano kati ya waandishi wa habari hapo na waziri wa ulinzi ambaye ni Raychelle Omamo.
And I've been in contact with all my family members.
So, well, we thank you for the time that you have taken to join us here this evening. We wish to assure
Barabara mtazamaji, basi ni taarifa ambayo tunakuletea kwa njia moja kwa moja kutoka katika makao makuu ya jeshi la hapa nchini, yani KDF, ambayo yako katika sehemu ya DOD mtaa wa Hurlingham pale ambapo waziri Raychelle Omamo ambaye ni waziri wa ulinzi amejitokeza hapo na kuzungumzia swala la kupotea, madai ya kupotea kwa msemaji wa KDF ambaye ni Joseph Owuoth, madai ambayo yalitolewa mapema hii leo na baadhi ya viongozi kutoka sehemu ya Kisumu kule, wakidai kwamba tangu siku ya Ijumaa familia yake imejaribu kuwasiliana naye lakini hawajaweza kuwasiliana naye. Hivyo basi hivi sasa kama unavyoona picha hizo ambazo zimetoka hapo, amejitokeza na kusema kwamba yuko sawa, anaendelea na shughuli zake. Vilevile ameulizwa maswali kuhusiana na uhalisia wa stakabadhi ambazo aliweza kuzithibitisha ambazo zilitolewa na upande wa NASA kuhusiana na jeshi kutumiwa katika swala la kura. Amesema kwamba hawezi kuzungumzia zaidi manake kuna kesi bado inaendelea katika mahakama ya jeshi hilo. Hivyo basi hii ni kesi ambayo tutaifuatilia pia vile vile kutaka kujua, manake baada ya kutangaza kwamba kuhakikisha kwamba stakabadhi ambazo zilitolewa kutoka upande wa NASA zilikuwa ni za kweli, ingawa ilichukuliwa kwa muktadha tofauti taarifa ambayo ilikuwa kwenye stakabadhi zile. Basi tangu siku hiyo ya Ijumaa inadaiwa kwamba familia yake imejaribu kumtafuta, lakini mpaka jana na leo ikawa bado hapatikani. Lakini ndio hivyo tena, familia ikabidi itafute msaada wa viongozi kutoka sehemu yake. Vile vile Waziri Raychelle Omamo amesisitiza kwamba stakabadhi zilizotolewa na kiongozi wa NASA Raila Odinga zilikuwa ni stakabadhi gushi, lakini kama ulivyomsikia hapa Kanali Owuoth mwenyewe ambaye ni msemaji wa KDF amesema kwamba uchunguzi bado unaendelea na kesi hiyo sasa iko mbele na inaendelea kusikizwa. Mtazamaji, unaendelea kupokea taarifa hizi za moja kwa moja ikiwa ni Kivumbi 2017, ambapo tunakuwa tunakuletea taarifa kwa njia moja kwa moja kuhusiana na maandalizi ya Wakenya katika maeneo mbalimbali kwenye uchaguzi. Kumbuka tumesalia na siku 6 pekee kabla ya taifa liingie kwenye uchaguzi. Tumekuwa katika kaunti ya Embu, jana tulikuwa Meru, leo tuko Embu. Tumesikia vilio na hasa hisia za wenyeji kutoka katika kaunti ya Embu. Ni matakwa gani ambayo wamewapa kipaumbele? Je, wao wenyewe wako tayari kwa maandalizi ama maandalizi yao yako vipi kuhusiana na mchakato ambao unaoendelea hivi sasa, ambao sasa upo katika mkumbo wa kampeni, na tumesalia na siku chache tu kampeni hizo kukamilika siku ya Jumapili kabla ya siku ya Jumatatu, ambapo itakuwa viongozi kutoka pande zote za kisiasa huwa kulingana na sheria ama kanuni za IEBC hawaruhusiwi kupiga siasa yoyote ama kampeni zozote, wakisubiri siku ya Jumanne ambayo itakuwa ndio tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017. Taifa litakuwa linaendeleza historia kwa kuandaa uchaguzi mkuu mwingine. Mtazamaji, moja kwa moja hivi sasa na kurejesha tena katika kaunti ya Embu ili tuweze kumsikia mwanahabari mwenzangu ametuandalia yapi kutoka kwa wenyeji katika sehemu hiyo. Mark Namaswa, nadhani unanipata vyema kabisa, labda na kurushia upande wako.
Naam, kumradhi mtazamaji kidogo hapo. Mark na Maso, nadhani itabidi waangalie sauti yako ili tuweze kukupata vyema kabisa, maanake kidogo hatukusikii, lakini tutakufuatilia zaidi ili tupate kuelewa huko kunaendelea nini. Kumbuka makala haya yatakuwa yanaendelea mpaka mwendo wa saa 5. Hivi sasa tulianza mwendo wa saa 10 vile, ambapo tumekuwa na mijadala kuhusiana na kile kinachoendelea, taarifa ambazo tulikuwa zimeweza kuchipuka siku hii ya leo na zile ambazo tumekuwa tumezifuatilia, na tumeweza kusikia kutoka kwa viongozi mbalimbali ambao wamejitokeza kuhusiana na kampeni zinazoendelea. Baada ya kutoka katika kaunti ya Embu, moja kwa moja acha nikupeleke basi katika kaunti ya Machakos ambako pia mwanahabari mwenzangu Mashirima Kapombe na Hassan Juma wako katika sehemu hiyo. Labda mmetuandalia yapi kutoka katika kaunti hiyo kwenye msafara wenu? Jana mlikuwa Kajiado, asanteni sana kwa wale ambao mliweza kutuletea. Leo kunani katika kaunti ya Machakos?
Na Manzu, hapa katika kaunti ya Machakos tumeweza kukita kambi katika uwanja wa Mulu Mutisya ambapo tutaweza kupaza sauti za wananchi haswa kuhusiana na sababu zao za kupiga kura ifikapo Jumanne ijayo. Na ndio maana tuko naye hapa Hassan Juma ambaye yeye ndio anaongoza sehemu yetu ya kura. Hassan.
Barabara kabisa, tuko ange Mashirima, manake leo kama ada tunaangazia vijisanduku hivi, manake masala ni haya: gharama ya maisha, kuna usalama, kuna afya na kuna ufisadi. Je, ni swala gani ambalo wapiga kura, maana ni wengi sana, ukiangalia ni wengi sana ambao tutaangazia. Je, ni jambo gani wakati ambapo wanapiga kura wataangazia sana, maanake Agosti 8 haipo mbali sana. Kwa hivyo wapigaji kura wangu, mmeanza kupiga kura, angalia masala alafu piga kura, au sio? Karibu sana, angalia swala ambalo tutaangazia, kisha upige kura alafu uende nyumbani bwana, maanake usalama utakuwa, umemsikia Matiang'i wewe, eh? Usalama utakuwa noma sana. Kwa hivyo
Mambo ya maisha iko unga hakuna, unga hakuna, unga hakuna, unga hakuna.
unga hakuna, enda nyumbani kabisa. Na Mashirima, ndio mambo yanaendelea hapa, manake wanaendelea kupiga kura, kwa hivyo nakurudishia huko, lakini hapa kura zinaendelea. Mashirima, wewe endelea upande huo wa pili.
Masuala hayo ambayo Hassan na wananchi akiwa anaongoza wananchi katika sehemu yetu ya kura wanapigia kura masuala muhimu kwao watakapokuwa wanapiga kura ifikapo Agosti tarehe 8, yani Jumanne ijayo. Na mambo hayo ni kama afya, usalama, gharama ya maisha na mengine, na tuweza kurejea kwake hivi punde ili aweze kutueleza watu wanapiga kura kwa njia gani. Lakini hapa pia tuko naye Daktari Jimmy Mutunga ambaye yuko hapa ili kutueleza haswa katika kaunti ya Machakos. Ni kaunti ambayo mwanzoni ilisifiwa sana kuwa mambo yanaenda vyema, lakini daktari, unaweza kutueleza kama hivi ambavyo tunaona Daktari Alfred Mutua amekuwa na mawasiliano mema kwa wananchi, akifanya kitu anawaeleza wananchi, hili ni jambo zuri katika uongozi ama ni swala tu la kuwaziba macho?
Asante sana, asante sana. Hii ni swala ya kuziba watu macho. Huku tunaita kazi ya sinema. Mtu tunamuita mtu wa sinema ni mtu ambaye kila kitu kidogo akifanya anataka kionekane na watu wote, lakini pia sisi twasema sisi tulikosea. Yeye aliomba kazi na yeye ni mtu amesomea mambo ya sinema, mambo ya production ya movies, vitu kama hizo, na anakafanyia hiyo kazi vizuri.
Lakini kuna wale ambao wanasema pia amejaribu sana kuinua ama kurembesha mji wa Machakos, na nitarejea kwako baadaye ili uweze kutueleza zaidi kuhusiana na hayo, lakini tunapumzika kidogo, tutarejea na mengi zaidi kutoka kaunti ya Machakos. Endelea kuwa nasi.
Naam, nadhani Mashirima tunawadia wakati wa kuwafahamisha umma. Unajua inapotimia ama inapoelekea saa 1 kamili, basi kila mtu anakuwa anataka kujua kunaendelea nini katika ulimwengu mzima. Tutakuletea taarifa za siku hii ya leo mtazamaji, taarifa kuu ambazo tumezipa kipaumbele, alafu tutaendelea na Kivumbi 2017. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi. Kumradhi kidogo hapo kulikuwa na matatizo, lakini tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi.